Ndogo haiwezi kubeba machungu ya mpira wa miguu. Mimi siwezi kukuita kuja uwanjani. Kaa unapokaa, mambo yakishaanza kuwa mwelele mwelele, mambo yakishaanza kuwa mazuri, utakuja uwanjani. Kwa hiyo kwa sasa ambaye anajua mimi sina shaka yoyote, yani mimi Simba liwalo na liwe, aje uwanjani. Lakini wale Simba matokeo mazuri, wale watusubiri mpaka tukae sawa sawa, watakuja.
Chuma kimoja ameshakishusha, tutegemee kushuhudia vyuma vingine hivi karibuni.
Ya, bado tunaendelea na usajili, tayari tumeshamalizana na Libasse Gueye ambaye tayari ameshajiunga na timu na processes zinaendelea kwa ajili ya kukamilisha taratibu zake za masuala ya vibali ili aanze kuitumikia Simba Sports Club. Tunaendelea na usajili na anaisaidia Simba ipasavyo. Ubora anaoonyesha ni ubora wa hadhi yake na ni ubora wa hadhi ya Simba. Namna ambavyo anajituma, anajituma kwa kulingana na mahitaji ya Simba. Namna ambavyo anajituma, anajituma kwa ubora wa Simba Sports Club. Lazima kila mchezaji mmoja kwanza kabla ya kufika kwenye timu kwa ujumla, lazima kila mchezaji mwenyewe ajifanyie tathmini. Lazima ajiangalie ubora aliokuwa nao unafanana na ubora unaotakiwa ndani ya Simba Sports Club. Work rate ambayo anaitoa kwa ajili ya kupambania Simba yake inafanana na kile ambacho kinatakiwa. Lazima tujitathmini hivyo ili tuweze kuamka hapa tulipo na twende tunakoelekea kuzuri zaidi. Tumeshapoteza alama 5 mpaka sasa, ni jambo baya kweli kweli kwenye vita ya ubingwa, hasa kwenye ligi ambayo unaweza kukutana na timu chache ambazo ni ngumu. Kwa hiyo kwanza lazima wachezaji wa Simba Sports Club wafanye tathmini wao kwa wao. Lazima mchezaji mmoja mmoja afanye tathmini ya kujiuliza, je, anachokitoa kinastahiki kwa Simba Sports Club? Ukiangalia mchezo wa leo, pamoja na kwamba tulitengeneza nafasi nyingi na tulikuwa bora kipindi cha kwanza, lakini kuna wakati ulikuwa unaona inatakiwa nguvu kubwa zaidi, wanatakiwa watu wapambane zaidi, hasa baada ya Mtibwa kusawazisha, lakini uione hiyo ari, unaona watu wako down, watu wanacheza kama tayari tunaongoza goli moja ama goli mbili, yani watu unaona kabisa hawana ile moyo ya kupambana, hawana ule mzuka wa kutafuta goli, hawana ile speed, yani ile njaa ya Simba hauioni kila ambapo wanapata mpira. Matokeo yake tumepata sare, ni matokeo mabaya, lakini hili halipaswi kupita hivi hivi kwa sababu tunakoelekea ndio kugumu zaidi. Hii ndio kwanza mechi ya sita, bado tumebakisha michezo takriban 24 ya ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo lazima kila mtu hapa ajifanyie tathmini ya kina. Ukitoka kwa wachezaji, lazima benchi la ufundi lijitathmini la wenyewe kwamba je, tunachokifundisha mazoezini ndicho kinaonekana kwenye mechi? Nani afanye vile ambavyo tunaelekezana na kwa nini, ili tutafute njia ya kwenda mbele zaidi. Lakini kwa upande wa viongozi vile vile lazima tukae chini tuangalie shida ni nini. Unapoteza mechi mbili za ligi kuu ya NBC, unapoteza dhidi ya Azam. Unaweza ukampa heshima Azam kwamba ni mpinzani mgumu, lakini unakaa unakuja unapoteza dhidi ya Mtibwa Sugar. Sio timu mbaya, sio timu ngumu, lakini timu ambayo Simba unastahili kushinda dhidi ya Mtibwa Sugar kutokana na aina ya wachezaji walioko. Kwa hiyo lazima kila mmoja ajifanyie tathmini hapa, kwa sababu tunakoelekea ni kugumu zaidi. Hatuwezi kusema twende hivi hivi tu bila kufanya tathmini yoyote na kuangalia wapi tuko sawa, wapi hatuko sawa sawa, wakati huko tunakoelekea ndio kugumu zaidi.
Moja kati ya maeneo ambayo ni rahisi sana kufanya maamuzi baada ya tathmini fupi ni eneo la uchezaji, na hii shida ya Simba haijaanza leo. Hata kwa upande wa wachezaji wengi wanaletewa lawama. Ni muda wake huu kusajili, lakini pia na kufagia. Mmefikia wapi ama kuna kitu ambacho mmekiona kwenye tathmini ambayo
Kabla ya kufagia, kufagia sio solution sana. Kabla ya kufagia lazima uangalie hawa waliokuwepo, kwa nini wameshindwa kudeliver, kwa nini hawakupi unachokihitaji, kwa nini hawatoi kinachostahili kwenye timu yako. Kwa lazima kwanza, kabla unaweza ukafagia ukaleta mwingine bado akawa vile vile. Hakuna hata mchezaji mmoja mbaya wa Simba, lazima hilo tukubaliane. Katika timu ambayo ina wachezaji bora, ina wachezaji wazuri, Very skillful and talented Tanzania hii ni Simba Sports Club. Tuna wachezaji mmoja mmoja wenye vipawa na vipaji vikubwa kweli kweli, lakini kwa nini hatuvioni kwenye mechi? Kwa nini hatuvioni kwenye mashindano mbalimbali? Sasa kabla ya kufagia, lazima tujue bana, kwa nini hatupati the best out of you wakati sisi tunajua wewe una ubora uliokuwa mkubwa. Kwa nini wewe tulivyokuzoea sivyo tunavyokuona hivi sasa? Tukipata majibu hapo, hata kama unasema unafagia, unafagia ukiwa na solution, au unaweza ukaamua usifagie, lakini atakayekuja kwa maana yule yule aliyokuwepo ukaondoa zile sababu na akarejea kwenye ubora wake.
Semaji, kuna minong'ono mbalimbali ambayo inaendelea. Mmejipangaje, mmejiandaje kuweza kuzima huu maneno ambayo yanaendelea hivi sasa?
Mimi naona gani?